Pishi hili limefanikishwa na Redgold Honey. Hii ni asali ambayo ni 100% natural, na katika video hii nitaonyesheni namna ya kutengeneza keki kwa kutumia asali instead of sukari. Mambo vipi guys, karibuni tena katika channel hii. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza fruit cake ama fruit cake ya asali, na nitatumia haya matunda makavu. Utaanza na bakuli. Kwenye bakuli lako utaweka tende. Hizi ni tende ambazo nimetoa zile mbegu za katikati ya tende. Nimeweka kama nusu kikombe cha tende, hakikisha unatoa zile mbegu. Afu nikaweka na zabibu kavu, nimezichanganya hizi za nyeusi na ambazo ni za brown. Alafu nikaweka na siagi. Siagi nimetumia vijiko viwili vya chakula na maziwa robo kikombe. Jitahidi maziwa yako yawe ya vuguvugu kidogo ili aweze kuyayusha hiyo siagi vizuri. Baada ya hapo nitaweka asali. Asali nitatumia vijiko viwili vya chakula vya asali. Nimetumia asali sio nyingi sana kwa sababu haya ni matunda na matunda pia yana natural sugar, na ile sukari yake yenyewe. Umeona? Kama nilivyowaambia, maziwa hakikisha ni ya vuguvugu ama ni ya moto. Baada hapo utachanganya vizuri, alafu utaweka ili bakuli pembeni. Kabla sijaweka bakuli pembeni, nimewekea hizi, ilikuwa ni korosho, nimezikatakata. Sio lazima, kama upendelee hizi nuts kwenye fruit cake yako ni sawa, lakini unaweza ukaweka na almonds na karanga, vyovyote vile unavyopendelea. Kwenye bakuli pembeni nimeweka mayai mawili pamoja na vanilla kwa ajili ya ladha. Utachanganya vizuri, alafu baada ya hapo utarudisha tena ile bakuli kubwa. Kisha kwamba kama maziwa yako yalikuwa ya moto sana, hapo yatakuwa yawe yamepoa kabisa. And then utaweka ule mchanganyiko wa yai pamoja na vanilla, utaweka na unga ngano pamoja na kijiko kimoja cha chakula cha baking powder. Unga ngano nimetumia kikombe kimoja cha unga ngano. Hii ilikuwa sio fruit cake kubwa, nimetumia kikombe tu kimoja cha unga wa ngano. Utachanganya vizuri hivyo, na sijatumia mashine kama mnavyoona, sijatumia mashine, nimetumia tu hiyo spatula kuchanganyia. Baada ya kuchanganya hivyo, utachukua baking tray yako, utaipakia siagi kama na unga wa ngano pia utaisambazia kidogo. Kama una baking paper pia unaweza kutumia hii baking paper kama nilivyotumia mimi. Utaumwaga ule mchanganyiko wako ndani ya hiyo baking tray. Kisha kwa muda huo wakati unaanza kutengeneza keki, wewe umesha preheat oven, ulikuwa oven umesha preheat kwa moto wa 180 kwa muda ambao ulikuwa unaandaa hiyo keki. Baada ya hapo utaweka, nimeweka tu ya matunda tunda kwa jua nililotumia korosho, nimeweka hizi zabibu kavu, nimeweka na hizi tende. Akisha tende unatolea zile mbegu za ndani za tende. Then utabeki keki yako kwa moto ule ule wa 180 kwa muda wa dakika 45 itakuwa tayari. Kama mnavyoona hapo keki iko tayari. Kwa kitakachofuata, nimeiacha imepoa vizuri, imeshapoa vizuri, nitaitoa kwenye hiyo karatasi, then tutaikata tuweze kuona kwa ndani. Kama mnavyoona imepata ina rangi nzuri ya brown, nzuri kabisa. Kinachofuata utakatakata hivyo. Nitakata kwanza kipande cha kwanza muweze kuona vizuri kwa ukaribu zaidi jinsi ilivyo nzuri ambavyo imechambuka na ni tamu balaa. Ina utamu wa matunda pamoja na ile asali. Unaona, na kile kivanila pia kimefanya ladha itoke vizuri. Kama mnavyoona, hiyo ndo keki ya matunda pamoja na asali. Ukijaribu recipe hii tafadhali usisahau kunitag Instagram @ikamalle. Asanteni sana tena kwa Redgold kwa kusponsor na kwa kusababisha pishi hili. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.